Huu unasema madhabahu za uharibifu ni kikwazo cha kumiliki kwako. Madhabahu za uharibifu ni kikwazo cha kumiliki kwako. Madhabahu za uharibifu ni madhabahu za namna gani? Ni madhabahu ambazo zenye nazo nena laana. Ukisikia madhabahu ya uharibifu ni madhabahu inayonena laana. Kama wewe katika afya yako kuna magonjwa yasiyo na utatuzi, elewa ni madhabahu ya uharibifu iliyo katika mwili. Kama uchumi wako hauko vizuri, elewa kifungo cha sanda cha mikono ni madhabahu zinazonena laana. Kama ni huna ufunuo, elewa ya kwamba ni madhabahu ambayo tunaita leso inanena laana. Hizo madhabahu za uharibifu kazi yake zinafanya kinyume na kile Mungu alichozungumza. Maana Mungu alisema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo. Adui atakuja kwa njia moja, watapigwa, watakimbia kwa njia saba. Bwana atakufanya kuwa kichwa tu, na utaitwa taifa kuu, na watu wote watakuwa wanasema umeitwa kwa jina la Bwana. Hizo ni baraka ndani ya agano ambayo inaitwa madhabahu ya Mfalme Kristo inayonena mema. Sasa madhabahu ambayo si ya Mfalme Kristo, ya mizimu, mapepo, hayo inaitwa madhabahu za uharibifu. Madhabahu za uharibifu zinazuia kumiliki kwako. Na kumiliki, kila mtu anapenda kumiliki kwa sababu Mungu amemuumba ili amiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuumba tumiliki, lakini madhabahu za uharibifu zinasema tusimiliki. Fungue kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 26 mpaka 28, 29. Kwa hiyo unaposikia madhabahu za uharibifu, mjenzi wake ni shetani. Na hayo madhabahu za uharibifu zinashindana na madhabahu inayonena mema, maana madhabahu inayonena mema mjenzi wake ni Mungu. Mungu anasema watawale, shetani anasema wasitawale. Kwa hiyo ziko madhabahu mbili ambayo kama utakuwa na uharibifu hutaweza kumiliki. Na watu wengi wamekuwa na madhabahu ya uharibifu kwa sababu wao hawazijui. Nisomee Mwanzo hiyo 26, Mwanzo 1:26 29.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mungu akasema, zaeni muongezeke, muijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mchi utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndio vyakula vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu ni huu, baraka. Na Mungu amejenga madhabahu yake ili Adamu aweze kubarikiwa. Maana Adamu aliumbwa, alipoumbwa Mungu akamweka katika bustani ya Edeni, akambarikia, akamjengea madhabahu ili kila anapokuwa akikaa pale, baada ya jua kupunga, Mungu anashuka, wanaongea naye. Hata baadaye alipokosea, Mungu alishuka. Adamu, uko wapi? Niko huko, kwa vile leo nimekorofisha nikajificha. Lakini Mungu alijenga madhabahu, maana mahali penye madhabahu ndiko Mungu anasema. Watu wengi wamefikiri madhabahu zile ambazo ziko katika nyumba za ibada ndio madhabahu, lakini madhabahu inaanzia ndani ya moyo wa mtu, kwa sababu Mungu ni roho, hana haja ya kusema kupitia ardhi. Mungu anasema kupitia mtu. Ndio maana Biblia inasema Watu watakaswe roho, nafsi na mwili, maanake wakamilishwe madhabahu. Biblia inasema Adamu alikuwa akiongea na Mungu kwa sababu yeye ni mmiliki wa dunia, yeye ni mtawala wa dunia, yeye ni mtunzaji wa dunia na wa dunia, anatawala, anatisha, anamiliki na kutunza. Lakini Biblia inasema Adamu baada ya anguko hakuweza kufanikiwa kwa sababu madhabahu iliyojengwa na Mungu alibomoa, alivunja maagano, akabomoa madhabahu, akamwacha Mungu. Sasa baada ya hapo madhabahu ya uharibifu ikajengeka ndani ya mwanadamu. Adamu alipolaaniwa, basi madhabahu ya uharibifu ilianza kazi. Sasa ili tuweze kumiliki ni lazima tujue tunatembea na madhabahu ya Mfalme Kristo. Lakini zaidi ya hapo hakuna kumiliki. Kinyume chake ni kumilikiwa, kinyume chake ni kutawaliwa, kinyume chake ni watumwa. Sasa hizo madhabahu za uharibifu ndio zinazozuia kumiliki kwetu. Watu wengi wamekuwa wakifundishwa sana na wamefundishwa mpaka wamechoka na wamekwenda nchi na nchi na bahari, lakini hawakutani na kitu halisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui source ya Mungu kumbariki mtu ni madhabahu. Sasa yeye anatembea na madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya mama yake, madhabahu ya baba yake, wa ukoo wao, madhabahu ya kabila lao, madhabahu ya taifa lao. Lakini anasema Mungu naomba nibariki, Mungu naomba nibariki. Na mtumishi naomba niombee mibaraka, nataka mibaraka. Hauwezi kupata mibaraka mpaka ule mtumishi awe na ufunuo wa kuweza kubomoa madhabahu za uharibifu au kuziondoa madhabahu za uharibifu ndani mwako na kujengea madhabahu ya uzima au madhabahu yanayonena mema. Haleluya. Sasa kwa hiyo ili tuweze kumiliki lazima tushughulikie madhabahu za uharibifu. Tusome kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ya kutokumiliki kwa mtu, na hata kama atataka kumiliki itakuwa baraka nje ya agano. Maanake mafanikio yenye kilio, mafanikio yenye majuto, magonjwa hayataondoka, mapepo hayataondoka, vilio vitaondoka. Huyo mtu yuko baraka nje ya agano. Kwa nini? Madhabahu za uharibifu ndio zinazofanya kazi. Kwa hiyo humiliki sawa na mpango wa Mungu. Nisome. Hata huko madhabahu kuna wakuu wa giza wanaomba. Sio watu wasema twendeni mlimani. Hata Biblia inasema twende mlimani tukaombe, sawa, kwa sababu mnataka kumweka Mungu wenu mlimani. Pia elewa kwamba madhabahu za uharibifu nazo zilitanguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu za uharibifu ndio inayosababisha watu watembee viwango vile ambavyo vya uharibifu. Lakini madhabahu zinazonena mema ndio inayosababisha watu watembee viwango vizuri. Mataifa yamekuwa na vita, mataifa yamekuwa na njaa. Ukisikia Somalia watu wanakimbia nchi yao, Wasomali wamekuwa wakimbizi wa nchi yao. Nani aliyofurumusha? Madhabahu. Madhabahu zinamwaga damu. Kwa nini zinamwaga damu? Mbingu hazina madhabahu pale, iko madhabahu ya miungu mingine. Kwa vile ni miungu ya madhabahu ya njaa, basi na mimi Wasomali wakimbie. Lakini pia hata Kenya pia tunaona nchi imekuwa kame, nchi imekuwa kame. Madhabahu ndio inayosababisha ukame, madhabahu ndio inayosababisha nchi zitawalike. Kila saa maburuneti analia, kila saa maloketi wengi analia, kila saa ma-LMG analia. Kwa nini? Kwa sababu waliokuwa wameingia waliingia kwa kazi hiyo, kuweza kumwaga damu. Na ukimwaga damu umejenga madhabahu ya uharibifu. Ndio maana utakuta hata wengine ukiingia katika hawa watu wanaokwenda kuwa madevil worshiper ambao wana sacrifice watu, ukifika anakuambia nitolee mzaliwa wa kwanza. Hiyo ni madhabahu. Sitakupa pesa, toa mzaliwa wa kwanza, tumfanye zezeta au tumfute au tumweke chini ya uvungu. Tulipokuwa kule Arusha, mmoja akatukaribisha. Nani wana uwezo, matajiri, majumba yao mazuri. Yule mama anasema, unajua haya majumba hayako vizuri. Mimi hapa nilipo naishi na nakula matembele kila wakati. Lakini ukiangalia majumba yao na mageti ni hata baba ana gari, ana biashara kubwa. Lakini anasema baba haamini. Na baba ameniambia ili tuweze kufanikiwa ni tumtoe yule mtoto wetu wa kwanza, katoto kao kanaitwa Dani, tukatoe kadani. Dani kanatakiwa katolewe. Tunamtoaje? Akasema nimefika kwa mganga akaniambia huyu mtoto tumtoe kafara, alafu utamweka chini ya uvungu wa kitanda, alafu utampa pumba.
Alafu shuleni tutasema alikwenda shuleni tu akapotea, hajulikani. Basi watu watatafuta, basi itaishi. Alafu tukimaliza hapo tutakuwa matajiri wakubwa sana. Tutatoka usiku saa 8 uchi wa mnyama, alafu tukitoka ardhi itapasuka hapo, joka atapandisha pesa za kila namna. Kwa hiyo sisi tutakuwa matajiri wakubwa. Mama akamwambia, mtoto wangu nimtoe. Akamwambia, umtoe. Si unataka tuwe na pesa zaidi ya hizi, nayo ishi maisha mazuri. Huyu mtoto atolewe, mzaliwa wa kwanza. Manake shetani ili akupe anasema nataka firstborn, manake uzao wako wote uwe chini yangu. Maana ukimtoa mzaliwa wa kwanza kwa shetani, uzao wako wote umekuwa kwa shetani. Ukimtoa mzaliwa wako kwa Bwana, mzaliwa wa kwanza kwa Bwana, ina maana uzao wako wote utamilikiwa na Bwana. Lakini yule mama hakuelewa chochote. Mama akakataa, anasema ndio maana hapa watumishi wa Bwana mnavyoniona mimi nakula tu, nakula haya matembele. Na kweli akatuletea matembele tukala. Hasa mama, namna gani ukombozi huo jamani? Ngoja tu nitaongea na baba. Baba hawezi kukubaliana, maana baba tayari amekwisha kuingia kwenye covenant ya nini? Ya madhabahu za devil worshiper. Unapomwona mtu anapenda pesa na akasema tunatoa sacrifice ya mtoto mzaliwa wa kwanza, au tunatoa sacrifice saa nyingine mke au baba au mama au mama au wazazi, aelewe ya kwamba tayari amejenga madhabahu ya uharibifu. Mali ataipata, lakini uharibifu utaendelea. Na uharibifu ukiendelea, ina maana huo utawala wenu utaendelea hivyo hivyo. Maana yake ni kizazi, kizazi, kizazi. Maana madhabahu za uharibifu nayo zinataka kuimarisha agano. Hutatoa mara moja, utaendelea kutoa, utaendelea kutoa, maana kuna sadaka ya kujiunganisha na hiyo madhabahu, alafu kuna sadaka kujiimarisha na hiyo madhabahu. Ndio maana ukifika kwa waganga wanakuambia unatoa, lakini hawatakuambia utatoa tena, kwa sababu ukijiunganisha kwenye ukombozi, kuingia kwenye agano la devil worshiper, tayari kuna sadaka kujiimarisha. Siku nyingine nakwambia hasa sio mzaliwa wa kwanza, nataka mtoto fulani. Amependa ameshika. Wewe toa. Ukikataa tunachukua roho yako. Sasa unakuwa kituko, na kadiri unavyotoa ukijiimarisha kwenye agano hilo, ni kweli madhabahu ya uharibifu unapata. Ndio maana tunakuta kila familia, kila ukoo, kila kabila, kila taifa lina kilio, kwa sababu madhabahu zimezagaa. Hizo madhabahu wanazitoa kwa ajili ya kuabudu shetani. Na Mungu anasema hasa ili sasa tufanikiwe, ombi na hukumu wewe mahali unapokaa, vunja madhabahu. Leo watu wanajenga, ananunua ploti yake. Nimejenga baba, nimepata pesa, nimejenga, nimenunua ploti. Nataka nijenge nyumba yangu ya kisasa. Anajenga na maliza. Alafu anawaita wachungaji. Jamani, njoni muibariki, muiweke wakfu. Unaweka wakfu kwa nani? Kwa miungu. Kwani ulikomboa ardhi? Hapana. Ulivunja madhabahu? Hapana. Sasa unashangaa nyumba zingine leo hazikaliki. Ukiingia kama sio magonjwa haya. Ukiingia kama si magonjwa uchumi unalegalega. Kama sio uchumi, ukiangalia ndoa inapigwa tiktaka. Kama si ndoa kupiga tiktaka, watoto wakizaliwa hawana maana yote. Ndio haya anayosema dingi, mambo dingi, mama sijui nini, mazee, mazee, wanaongea ovyo ovyo. Kwa sababu ni madhabahu, watoto wa madhabahu. Kwa nini madhabahu za uharibifu zinatoa kizazi ambao wanasema dread of vapor generation, kizazi cha nyoka, yani kina maarifa ya kujua mambo maovu, lakini hakina maarifa ya kujua mambo mazuri. Tatizo wale watoto hawajafundishwa na Bwana, wao kwenye madhabahu za uharibifu, na kwa vile wao kwenye madhabahu za uharibifu, hata saa ingine mzazi anaweza kulia kabisa akisema najuta kuzaa. Unajuta kuzaa. Maana alipokazaa kalikuwa kazuri, alikuwa anakabeba, anacheka nako, kakiwa kadogo anakacheka, baba sitarudia, mama sitarudia. Lakini akishakuwa mkubwa amejua kuvaa suruali, tena sasa hivi havai suruali juu, unavaa huku nusu makalio. Mwanangu namna gani? Mtu ana masters lakini anakata keki. Binti anatembea miguu iko chini, anasema huu ni uhuru wangu. Ni uhuru wa wapi? Wa madhabahu za uharibifu. Watu wameshindwa kujua tatizo ni nini. Madhabahu za uharibifu ndio imesababisha kizazi kimepinduliwa upside down, vichwa chini, miguu juu. Kwa sababu madhabahu ukimzaa mtoto akakuwa kadogo katakusikia, katakuwa na adabu, lakini baadaye madhabahu ikiruhusiwa kufanya kazi utashangaa, hata utaogopa huyo mtoto. Kumbe mtoto umemzaa mwenyewe, lakini ulishindwa kumpruni ukang'oa madhabahu. Maana hata pia kujua madhabahu kupruniwa. Kwa hiyo tunaona tunazaa watoto Ambao wanaokwenda kutuua. Tunazaa watoto ambao wanaokwenda kutufisha, kwa sababu atakulipua ugonjwa wa moyo, atakulipua ugonjwa, na ugonjwa wako utakuwa shinikizo la moyo. Baba amepata shinikizo la moyo amekufa, mama amepata shinikizo amekufa. Kwa nini? Mtoto amezaa bomu. Kwa nini? Ndani ya yule mtoto kuna bomu linaloitwa madhabahu za uharibifu, na madhabahu za uharibifu ndio inayoleta shida. Na Biblia inasema sasa, ili mfanikiwe, muweze kuishi maisha ya amani, muweze kuwa na uheri wa miaka mingi, muweze kumiliki na kutawala na kutisha kama Adamu kabla anguko. Sharti la kwanza, vunja hizo madhabahu. Milimani bomoa, milimani bomoa miti yenye majani mabichi. Leo waganga, wazee wa mila wanakwenda, mambo yamekuwa magumu, mtoto halie, naambia mpeleke, mpeleke nyumbani. Katoto kanalia, kanalia, peleka hospitali, naambia hatuoni kitu daktari, hata mimi sioni kitu, vipimo vyangu havioni kitu. Mzimu umeingia, unatafuna mtoto kila saa, mtoto anafinywa finywa kila saa, mtoto anashika shika kitovu kila saa, mtoto anaumwa usiku saa 7 anaimba, anapiga kelele kama amefungwa busta. Mtoto mdogo lakini ana busta, anaweza kusababisha majirani hapa hawalali, yaani inakuwa kama kakengele. Nani anayefanya? Mzimu umeingia, mzimu umeingia tayari. Madhabahu inajitambulisha kwamba mimi niko hapa, mzimu wa fulani. Baadaye mambo yakuwa magumu, naambia unaonaje ukimpeleka akaone wazazi? Wanakupa hekima tu. Unaonaje akaone wazazi? Hivi mmekwenda kwenye likizo, mmekwenda likizo mkaona wazazi? Ah, kweli hatujaona. Hebu nendeni kwa wazazi angalau msalimie. Hasa wale wajinga wanakwenda wanafikiri kusalimiwa. Hapana, katoto kanachukuliwa kanakwenda kukonektiwa na yule madhabahu. Kakisha konektiwa tayari kanaimarika. Sasa unakashangaa katoto kanaimarika. Kama madhabahu ya ulevi, baadaye kanakuwa kalevi. Kama madhabahu ya wizi kanakuwa kaizi. Kama madhabahu ya kichawi kanakuwa kachawi. Ndio wale wanashangaa tayari ameingia kwenye Freemason. Huyu mtoto alikuwa mzuri na alikuwa anaingia kwenye dini, dini nzuri. Dini wapi nzuri? Madhabahu ndio inayosababisha Mungu aabudiwe. Huyo Mungu ambaye aliyekuwa madhabahu ndiye anayeabudiwa ndani, sio Mungu wako ambaye unayempeleka kule. Na kwa sababu hiyo sasa watu wengi wanafikiria kwamba hapa ambapo wanapowapeleka huko kwenye dini zao na madhehebu yao, wanafikiri kwamba kuna kitu. Hakuna kitu. Ile madhabahu ambayo iliyomilikishwa na ukabidhiwa katika ulimwengu wa roho ndio ikipanda, ndio inaonyesha kazi. Na ndio maana sasa hali ni mbaya. Kwa nini? Madhabahu zimevunjwa. Kila ukifika kwa taifa kwa taifa, ukifika kabila kwa kabila, taifa na kila kitu, na watu wakuu wa nchi, wakuu wa dunia, wasomi wa dunia wamesarenda. Kwa sababu kuna kitu ambacho hawana ufunuo juu ya madhabahu za uharibifu. Na madhabahu za uharibifu ndio inayosababisha watu watembee katika maisha magumu. Madhabahu za uharibifu ndio inayosababisha watu wakose amani. Madhabahu ya uharibifu ndio inayosababisha watu wasimiliki. Madhabahu ya uharibifu ndio inayosababisha watu wasitishe chochote. Kwa sababu ni madhabahu ya uharibifu. Hauwezi kupata ufunuo bila kuwa na madhabahu inayonena mema. Na ndio maana watu wengi sasa hivi wamekuwa wakihangaika na dini. Dini zitajengwa. Nilikuwa na profesa wangu mmoja na Tom Macmillan, alikuwa anatoka kule United States of America. Alikuwa profesa wangu akinifundisha habari ya theolojia. Anasema kule katika huduma kule katika taifa yetu ya kule USA Marekani, dhehebu letu kubwa la Baptist ni kubwa sana. Kila street, kila street, kila street kuna jengo la ibada. Kila street kuna jengo la ibada. Kwa hiyo tuko wengi sana. Eti yeye anajifua, eti yeye anajivuna kwa sababu kila mtaa kuna dhehebu la Baptist. Lakini tabia ni hayo mashoga. Tunaona? Kila mtaa kuna dhehebu la Baptist. Kila mtaa kuna dhehebu la Baptist. Lakini wao wenyewe wanaolewa. Mchungaji ameolewa na washirika wanaolewa. Tena wanaume. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wamekuwa na madhabahu. Hizo madhabahu ambazo zimejengwa, zilipokuwa zimejengwa, wao wakaendelea katika taratibu ya kusoma maandiko. Kumbe maandiko hayana uzima. Madhabahu ndio yanayosababisha mtu aweze kuelewa la kufanya. Madhabahu ndio yanayosababisha mtu aweze kufanikiwa. Madhabahu ndio yanayosababisha mtu awe na uzima wa milele. Madhabahu ndio yanayosababisha mtu aweze kuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Lakini pasipo madhabahu inayonena mema huwezi kushinda dhambi. Utakaa katika dhambi, utatembea na roho ya mauti, utakaa katika mauti, utatembea, utashindiliwa na utakuwa kipofu, hutapata ufunuo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa na dini.
Lakini hujui kwamba kinachomwongoza mtu si nini, ni madhabahu. Sasa madhabahu usipoibomoa ukajenga madhabahu inayonena mema, kwako hakuna asubuhi. Na ndio maana tumekuta watu wanakuwa na njozi, wanakufa na njozi mfukoni. Wanakuwa mimi nitakuwa daktari, unashangaa anauza nyanya. Mimi nitakuwa pilot, unashangaa hata anaendesha bodaboda. Mimi nitakuwa mtu mkubwa tajiri, utamshangaa ni machinga, anakata mtaa, anauza heleni, anauza mavyombo ya maplastiki. Huyo ndiye anasemaje, mimi nitakuwa tajiri mkubwa. Tajiri wake umeishia na nini? Anaitwa machinga. Kwa nini anakuwa machinga? Madhabahu inamwambia kwenu hakuna tajiri baba. Kwenu ni masikini. Hasa masikini ni nguvu yake. Tembea kwa miguu mpaka unakuwa mweusi au unakuwa na rangi rangi, kwa sababu kwenu hakuna tajiri. Unashangaa uking'ang'ana, unashangaa pesa ukikamata ikamatiki. Lakini utakuta wengine wanasema hivi, mimi nitakuwa kiongozi, nitakuwa president, nitakuwa waziri, nitakuwa mwanasheria, lakini utamshangaa hata ubalozi utapata. Au atakuwa balozi wa nyumba kumi kumi, basi amebakia na ubalozi wa nyumba kumi kumi. Hana lolote. Kwa nini hana lolote? Madhabahu zinamshtaki na mwambia hivi, kwenu hakuna mwenye nafasi hii, kwenu hakuna nafasi hii. Sisi tunatakiwa tuishi. Amechuma fedha, amechuma mali, amekuwa tajiri miaka 60 50, chali kule anakufa. Ambao waliokuwa hawashughuliki na lolote, wanakuwa nasema leo tunakwenda kumiliki. Kwa nini? Kwa sababu kwao hawaishi miaka mingi, na amejichuma, hasa inakuwa halali ya wengine kwa sababu ya madhabahu zinazonena laana au madhabahu za uharibifu. Hizo madhabahu za uharibifu ukiweza kuzishughulikia utakuwa mtu asiye wa kawaida, maana utatembea katika agano ambalo la Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Haleluya. Tusome kitabu chetu kwenye kitabu kile cha Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 5. Madhabahu za uharibifu ni kizuizi au kikwazo cha kumiliki kwako. Unaona? Hasa watu wanawaza, mchawi wangu nani? Mchawi wako ni madhabahu. Kwa nini mchawi wako ni madhabahu? Kwa sababu viongozi wako wa dini na madhabahu na madhehebu ni makuhani wasio na maarifa. Na kwa sababu ni makuhani wasio na maarifa, Mungu amewakataa na watu wake wamewakataa. Sasa watu wanaanza kutafuta Mungu. Leo watu wanatafuta majibu, wanamtafuta Mungu mwenye majibu. Leo watakwenda huko kuombewa, kesho kutwa anaona hazijaiva, anakata kushoto, anaombewa, anakwenda nchi za nchi, anaombewa, anakwenda huko, anaombewa. Anafikiri ya kwamba huyo Mungu atampata. Hakuna baraka kama hakuna ufunuo wa baraka zako. Hakuna baraka kama haujapewa ufunuo kwamba Biblia inasemaje, Mungu anasemaje juu ya waliobarikiwa ndani ya agano. Sasa baraka ndani ya agano nini yake? Vunja hizo madhabahu. Watu wanatembea na madhabahu ya miungu yao, miungu ya kwao, miungu ya kwao inazungumza ndani, miungu ya kwao inasema hivi, miungu ya kwao ina tabia hizi, lakini miungu iko na miungu ndio inayosababisha watu watasoma, lakini hakuna faida. Watatafuta Mungu lakini watapata. Wewe unamtafuta Mungu akupe majibu na wakati kuna madhabahu ya Mungu. Mungu anakushangaa. Mtumishi wa Bwana nabii, naomba unitabirie. Atakutabiria kweli. Tena atakuambia alafu atakutisha, maana hakuna lolote. Kwa nini? Kama atakuwa anaona kizuizi ni nini, atakutabiria. Nikiangalia ni tajiri, nikiangalia ni msomi, nikiangalia ni anaangalia, lakini vitu vimeshaibiwa kitambo. Nani ambaye amejibloko? Ni madhabahu za uharibifu. Nisomee.
Lakini watendeni hivi:
Lakini hao mataifa mnapoenda kuwamiliki, watendeni hivi:
zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto,
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana.
kwa kuwa ni taifa takatifu.
Bwana Mungu wako amekuchagua.
Bwana Mungu wako amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sheria ya kumiliki katika ulimwengu wa roho, katika uzao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, katika uzao wa watu ambao wanaomuita Mungu aliye hai, sheria kuvunja madhabahu. Sasa Israeli, kumbuka, walikuwa tu sasa wanakwenda kwao katika mji wanaopewa, lakini wanaambia kitanzi kilicho mbele yenu ni madhabahu. Mnakwenda Dar es Salaam, umetoka Kilimanjaro, kitanzi ni cha miungu ya hao waliokaa wakikaa Dar es Salaam. Dar es Salaam wanakaa nani? Kule wanakaa Wachaga, wanakaa Wapare. Kitazi huku Dar es Salaam Wazaramo wako. Kitazi huku Wazaramo wako.
Kitazi huku miungu yao iko. Kitazi huku ni ili Wamakonde nao wako, Wamwera wako, hawa watu wamejenga madhabahu. Ukifika unaviona madhabahu vimejengwa vijumba vidogo kama vimidoli vya mtoto. Nasema mbona watu wanajenga vijumba ambavyo vya kitoto? Si vya kitoto. Pale kuna madhabahu, kuna mitambiko, manyamkera yanatolewa, manyamkera majini yanatolewa, ambao wanaopewa sadaka kila wakati, minyamkera inatolewa kila wakati, vigongo vinatolewa kila wakati. Kule Kilimanjaro wanasema mizuka inapewa kule Kilimanjaro, maeneo fulani ya jua ya kule pale kule Usambani, nao wanajenga vijumba vidogo. Vile vijumba vidogo ukifika kwa waganga wa kienyeji wachawi ndio wanaotoa sacrifice. Namjua mtu mmoja kule kwetu na wa kijiji chetu nilikozaliwa, yule babu alikuwa na mamlaka makubwa sana, naye ana kijumba hicho hicho. Mimi nikiona nilikuwa mdogo na nilikuwa nakwenda kwa mjomba wangu, nikipita saa 1:30 au saa 2 kuna kitu linalowaka kule juu kama taa, pa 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 pa. Sasa kila saa mbona nikipita hapa jijira likiingia naona litaa likubwa linawaka kule juu ni nini? Halafu liko sawa sawa na kale kajumba pale chini, yani kale pa pa, halafu kile kijumba kinawashwa moto. Sasa nikauliza nini? Nikaambiwa ile ni jini mzuka. Nikamwambia jini mzuka kazi yake nini? Nikamwambia jini hilo linakutolea sadaka. Sadaka gani? Watu wanaofika kwa huyu mganga asiyopenda waishi anatumia ile jini mzuka, maana kazi yake kunyonya damu. Ule mtu, kuna mtu mkubwa, na hata mbwa akikaa pale linanyonya damu, utakuta yule mbwa amekufia pale pale. Yaani ule mti ni wa hatari. Ukikaa chini huna bahati, maana ule jini chakula chake, na jini mzuka kazi yake kunyonya damu, maana ni wa sacrifice. Hata siku moja nimekuwa mkubwa mkubwa kama darasa la 4 la 5, nikaanza za kutembea saa 4 saa 3. Siku moja nikaliona live, nika pa maana nimeambiwa jini mzuka. Sasa kasema ngoja sasa niangalie huu mzuka wake, pa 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 pa. Baadaye nikawa ni kubwa kama mtu. Baadaye nilipokuwa kama mkubwa kama watu, nilitoka kama ni roketi. Sasa nikienda ninaosha, yani utafikiri yani kama majivu, yani moto una kama umeme jinsi ambavyo unaopiga shuti. Pa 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 pa. Yani ukiondoka linaachia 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 vitu, yani kama transformer ikipiga shoti inayokwenda. Likaenda likaenda likafika mahali, alafu linapotembea linakuwa likubwa, likawa likubwa kama tembo, likafika kwenye ule msitu. Alafu niliona likiwaka vile, baadaye likamemetuka pa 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 kama kijinga pa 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 pa, linaanza kufa pole pole, linakufa pole pole, baadaye kanakuwa kale kadogo pia pia pia. Nikasema ngoja niangalie kitakachoendelea. Baadaye na mibali nikawa tena likubwa kama mtu, mimi naangalia tu zaidi ya nusu saa, naangalia tu. Baadaye likatoka kwa linakwenda mlima kwa mlima, yaani linaachilia, yaani kama maroketi yanayorushwa haya yanayorushwa haya mama haya maroketi yanayorushwa wanaosema manini haya maroketi makubwa yanayorushwa basi pa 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 kaenda hivi. Unajua nilikimbia hata sikujua niliingia nyumbani saa ngapi, kwa sababu nikaona hii mbona ni kitu nilikuwa naiona tu kama inawaka kidogo, kumbe hii ni kitu nina kazi. Unajua hofu ikaanza kuniingia. Lakini sasa ndio nikafuatilia, kwa nini haya kitu yanafanya hivi? Nikamwambia haizi ni jini mzuka, kazi yake ni kula sadaka. Sadaka za namna gani? Nikaambiwa sadaka zake, umeshindikana hapa kijijini, unaharibu vitu vya watu. Wazee wakikuendea pale, wakiambiwa mtoto fulani afanye afanye anafanya hivi na hivi, wanaambia mnataka tufanyeje? Tunataka umuondoe. Anaambia leta ng'ombe tatu, dume tatu. Ukizileta dume tatu pale, yule mtu kesho kama saa hii tena amekufa. Amekufa. Na sasa kumbuka, watu wa zamani, watu wakifa hawariziki, wanakwenda kwa waganga. Hey, imekuwa huyu mtoto ameharibu vitu vya watu. Wazee wakishaambiwa aliharibu vitu vya watu, wanajua msitu umefanyaje? Umemeza. Wanakuacha. Kwa hiyo nikaelewa kwamba kumbe madhabahu tulikwisha kuwekwa kule. Na ule babu alipokufa, ule mji umeharibika, maana hakuna aliyerithi zile madhabahu.
Mpaka leo kile kijumba kiko ndani, kumejaa matunguli kibao, mapembe kibao, kila kitu, hakuna anayesogea. Sasa tatizo ile familia wanapigwa na ile madhabahu, watoto wanazaliwa matarira, watoto wanazaliwa hawana chochote, na wengine wanakwenda kwa waganga, waganga wameharibika. Maana yale mapepo yamefanyaje? Yamekosa anayemiliki. Ni zile madhabahu, na mpaka leo ile nyumba iko nyumba ya msingi, lakini hakuna ile uchawi wa uganga aliyemchukua mtu. Hizo madhabahu, hiyo familia sasa inapata shida, na wajua ndugu zao, hao ndugu zao wako hata mpaka Dar es Salaam, lakini wana nafasi kubwa, lakini wana shida. Watoto wanazaliwa mazezeta, watoto wanazaliwa wanavuta mabangi, hata wao wenyewe pia wana elimu, lakini hakuna kitu wanachokifanya, ni magonjwa yanayorukaruka. Kwa nini? Zile madhabahu zinapiga. Kumbe dawa ilikuwa nini? Kuzivunja hizo madhabahu, kujitenga na hiyo miungu. Maana bila kujitenga na hizo miungu, hizo miungu bado zinajua hata mpaka DNA yako, kizazi cha tatu mpaka cha nne, wanawajua ninyi. Ninyi mnasema sisi bwana hatujaabudu, hiyo mnajitetea bure, lakini wao wanawajua. Kwa nini? Damu zenu wanazijua, maana wao ni miungu. Biblia inasema zivunjeni madhabahu, bomoeni maashera, wala msishughulike na mambo haya. Sasa watu leo, manabii akina nani? Makuhani akina nani wanaojua kuvunja madhabahu? Akina Yoshua walio wako wapi? Akina Musa walio wako wapi? Akina Elia walio wako wapi? Hakuna. Lakini Yesu Kristo ni yeye yule ambaye aliwanusuru watu juu ya kuvunja madhabahu. Lakini leo watu wavunji madhabahu, wanasema maneno laini, kwa Yesu kila kitu kimeisha. Mbona bado watu wanajinyonga? Watu wanajinyonga. Mbona leo watu wanapata magonjwa ya pressure? Leo mbona watu wanapata sukari? Tena magonjwa yamezidi. Leo mbona makasi yanakwenda? Macho yenyewe yanawala watu. Magonjwa mbalimbali. Kwa sababu hizo madhabahu ziko, kwa sababu mahali ilikojengwa kuna uhalali. Na wala ile familia, ule uzao, ukoo, ile kabila, taifa, kuna uhalali. Hiyo madhabahu isipojengwa hakuna kumiliki. Watu watajifunza, lakini watafikia ujuzi wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za laana au madhabahu za uharibifu zimesimama, na madhabahu za uharibifu huwezi kuibadilisha, maana yenyewe ina uhalali, ina hatima maisha yako. Na Biblia inasema amri na hukumu, lazima uvunje madhabahu. Haitoshi kuitwa una dini, haitoshi kuitwa Mkristo. Hiyo hizo madhabahu zijue. Madhabahu inajua nimekukabidhiwa na nitakumilikiwa na nitakumiliki na watoto wako na wajukuu wako, wewe ni wangu, maana mimi nimekumilikisha. Haijui hizo vitu. Na madhabahu ndio ina mizimu, ndio ina wachawi. Na ndio maana mtu akifa anashangaa, ndugu yenu akifa, leo nimemwona babu yangu, leo nimemwona bibi yangu, leo nimeona ndugu yangu amenitokea. Amekutokea madhabahu ya kweli. Hiyo mnashangaa. Tena saa nyingine wanakuja sema, mandoto tu bwana, hayo ni mandoto bwana, ni mandoto. Labda niliwaza sana. Uliwaza sana ni lugha ya roho. Ndoto na maono ni lugha katika ulimwengu wa roho. Acha kusema uliwaza, uliwaza, uliwaza. Ukiwaza ndio sasa tayari vinakuja. Unaweza ukawaza na vikaja kwa sababu wewe ni wa kwao, maana mna connection. Hata Nebukadneza aliwaza habari ya ule mji wa Iraq, lakini usiku Mungu akamwambia, akamweleza jinsi atakavyokuwa. Kwa hiyo kuwaza hakusababishi kwamba uone. Kuona ni kitu kingine, ya kwamba umemwona babu yako amekufa, bibi yako amekufa, shangazi yako anakujia au namna gani. Elewa ya kwamba kuna connection, kitovu chako hakijakatwa, maana yake hujatengwa na huyo Mungu, na kama hujatengwa na hiyo mizimu na hiyo Mungu, hiyo mizimu haiwezi ukaenda mbali, na hayo ndio imesababisha tuweze kuchelewa katika baraka zetu. Lakini anasema madhabahu za uharibifu, amri na hukumu, nipewe principles za kuzivunja. Kama hakuna, hakuna asubuhi. Na ndio maana watu watakuwa na dini, watajibadilisha dini. Leo ni Muislamu, kesho ni Mbudha, kesho kutwa ni Mhindu, kesho kutwa ni Mkristo, kesho kutwa nini, kesho kutwa anasema mimi nimeacha, sasa hivi nimekuwa mpagani, kesho kutwa anasema sasa mimi ni Freemason, mimi ni devil worshiper, kwa sababu anatafuta Mungu mahali hakuna Mungu. Mungu anapatikana na madhabahu. Unapojenga madhabahu inayonena mema, ndiko Mungu anasema. Unapokuwa na madhabahu haribifu, na mizimu itasema, mapepo yatasema, wachawi watasema, maana ndani ya madhabahu ndio kuna sauti. Sasa sauti, unasikia sauti gani? Unakimbizwa na majoka, unaona joka ni kubwa, joka ni kubwa, wale hata haya maneno mapython inakuja kutaka kukumeza, au saa nyingine inakuja inakupa kitu. Nilipokuwa Arusha, Nilikuwa na binti moja anampenda Mungu, baadaye akawa kichaa. Alipokuwa kichaa, akamwambia akapona. Alipopona anasema, mnajua haya mambo ni asili ya kwetu. Haya, nikamwambia binti, wewe ukitembea unaona nini? Anasema, tangu nikiwa nasoma nursery school na nyoka, natembea na nyoka. Nyoka yule nikienda hakuna watu, anatoka mbele yangu pia. Saa ingine ni wa kijani, pia. Saa ingine ni mweusi, pia anakwenda hivi. Yule nyoka kila wakati ana kama mlinzi wake. Lakini kwa sababu hajui kumbe mama yao ni mchawi, alikuwa na mpango wa kumpa ile agano. Na baadaye alipokuwa sasa amekuwa Mkristo Kristo, mkatashauri mkarismatiki, akalipuka akawa kichaa. Maana amekimbia madhabahu. Kilichotokea, nikamwambia ikawaje? Akasema siku moja nilipokuwa nikiwa mkubwa sasa, nikashangaa nyoka mkubwa. Hasa ametokea nyoka mkubwa, shatu mkubwa, akaja uso kwa uso sasa, sio vile vidogo, akaja ule mkubwa, akaja akanifunga katikati, alafu akapeleka uso hivi, alafu anajani, amekata jani anampa nyoka. Ha, binti asema kakatokea kazee kamoja, akamwambia, huyo nyoka si wabaya, si wa ubaya, huyo nyoka anataka uchukue nini hilo jani. Ni nyoka mzuri, nyoka mzuri. Binti anatetemeka pale, kule aliposhika ile jani, yule nyoka akajifungua ile python nani, chatu akajifungua, akaingia kwenye majani. Alafu yule babu akamwambia, kwani nani aliye mganga? Akasema kwetu shangazi yetu ni mganga. Ehe. Hasa wewe ukifika kwa mama, mkipika kule ndani, muulize mama vizuri, atakuambia taratibu. Atakuambia kuna kitu, hilo jani ni zawadi. Lakini ukifika utaambiwa. Tena saa mkiwa naye, mkiwa mnakoroga koroga mboga mkipika, atakwambia. Hasa binti mama wanaendelea. Mama akamwambia, mama, unajua nilipotoka shuleni niliona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini nani aliye mganga kwetu? Akamwambia shangazi yako ndiye mganga wa kienyeji. Na sasa hivi anaumwa, anataka kukurithisha. Bila shaka wewe ndio umeangukiwa na bahati. Unaona wanaita nini? Bahati. Lakini kumbuka binti usiku anakwenda kwenye mkesha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napiga madhabahu, napiga madhabahu. Lakini madhabahu ziko wapi? Ziko ndani. Tangu akiwa mdogo nyoka anamtangulia, na leo ametoka rasmi chatu hammezi, lakini amemletea jani. Maana yake umechaguliwa. Wewe kwetu ni wa amani, utakuwa urithi wa madhabahu. Lakini anaendelea na mambo, ana jina la Rebeka, lakini anaendelea, anaomba. Binti yule anaomba, anafunga si kawaida, lakini kadri anavyoomba na kufunga, maisha yake ni magumu, maisha yao ni magumu. Kumbe anatakiwa apewe uganga, amechaguliwa ni kiti. Madhabahu haitaki amiliki, madhabahu haitaki aolewe, madhabahu haitaki chochote. Na binti amekuwa duni, anakuwa na shida kwenye ibada, anakwenda mafungo, lakini there is nothing, hakuna chochote. Kwa nini? Madhabahu zinatambua kwamba huyu ni wa kwetu na huyu mtu anatakiwa apewe nini? Kiti. Huyu ni kiti kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi madhabahu, hakuna taifa, hakuna mataifa, hakuna wafalme, hakuna wasomi, hakuna maprofessional wote wa elimu ya dunia, hakuna matajiri ambao wamepata ufunuo huu. Lakini ufunuo huu hapa kwenye Biblia. Sivunjeni hizo madhabahu. Hasa wanafikiri madhabahu ni madhabahu gani? Hasa usipokuwa na ufunuo wa Yesu, unaweza madhabahu, tunazungumza hizo madhabahu, sio ngojera, sio methali, ni madhabahu kweli ambao ulikuwa umekonektiwa huko underconnected ya devil worshiper. Lazima ujitoe kwa kanuni kamili. Ndio akaambiwa vunja madhabahu, vunja madhabahu mama babako Yoashi, vunja madhabahu kwa kanuni zake. Madhabahu hizo watu wanacheza nazo, na ndio maana utakuta hata huduma nyingine watumishi wangu wamepanda wameshuka, wamepanda wameshuka, na wengine wanatumika na mizimu kwa sababu ya madhabahu hizo. Madhabahu, hata ungekuwa mtumishi, ungekuwa na nabii, ungekuwa na maelfu ya watu, haijalishi. Madhabahu ni zaidi. Kwa sababu umemilikishwa. Hasa saa nyingine utakuta wengine wana majina ya mila. Mtumishi fulani ana jina la mila, ni mtumishi wa Bwana. Mila ni madhabahu tu. Hizo madhabahu zimewashika watu. Ndio alivyomsababisha Ibrahimu akakaa miaka 100 ndio anapata mtoto wa kwanza. Na matokeo akaambiwa, kwa vile umechelewa, mjukuu wako ndiye atakayewakilisha katika uzao.
Tuangalie kitabu kile cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 11. Kutoka mlango ule wa 34. Madhabahu za uharibifu ndiyo kikwazo au kizuizi cha kufanikiwa kwako. Vunja madhabahu. Ukiwa hapa lazima utafundishwa kuvunja madhabahu. Na ukivunja madhabahu utaona breakthrough ya maisha yako. Ukishindwa utakuwa mtu wa dini mpaka utafia dini. Alafu utakuwa sema, alikuwa mzuri sana, alikuwa anafanya mambo haya yatakusaidia. Madhabahu ukiondoka nao madhabahu umekwenda umelaaniwa. Ndio ni sawasawa na Balaamu tu na Balaki. Nisomee kitabu kile cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 11 mpaka 14. 31, 34 mstari wa kwanza mpaka 14.
Liangalie neno hili ninalokuamuru leo.
Liangalie neno hili ninakuamuru leo.
Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Tazama mbele yako na mtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi unayoiendea, lisiwe mtego
Jihadhari nafsi yako usije ukafanya maagano na wenyeji wa nchi unayoiendea, isiwe mtego katika nini?
Katikati yako.
Katikati yako.
Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
Bali utabomoa madhabahu yao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu.
Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Aso, liangalie neno hili. Angalia neno hili, be careful, kwa mwangalifu. Sasa leo hauambiwi jambo hili. Unaambiwa, mtoto wako anaitwa nani? Mtoto wangu anaitwa John. Haya, mbatizeni. John tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwenye dini ya baba ya mama iliyokuwepo na mimi nilibatizwa, alafu baadaye kapewa katambaa. Na kakitambaa kazuri keupe ukatunze hata Yesu atakapokuja. Jamani, mimi mtoto mmoja wa miezi miwili natunza vitambaa tena. Nikamwambia, baba, mama nilibatizwa, babako wa mdhamini wa ubatizo. Lakini lengelua na kunywa, dansi nacheza, ujinga wote nafanya. Sasa mimi nilikuwa naitwa Emmanuel. Unajua ile jina nilitoka nalo mbali sana. Kitu kilikuwa kinishtaki ni jina. Mimi hakuna kitu kingine kilikuwa kinishtaki. Naitwa Emmanuel. Na nimesoma kwamba Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Sasa nikifanya vile vitu, roho yangu inasema, hasa wewe unaitwa Emmanuel, Mungu anayekaa na wanadamu. Hasa kuna Mungu anayekaa na wanadamu yuko kama wewe. Naanza kuyeyuka moyo. Sasa hivi jamani, Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba nisaidie. Lakini madhabahu inanipelekesha si kawaida. Nikitoka pale nimegeuka, nimekuwa kitu kituko. Nikiingia pale na nyata nyata, na narembua, naangalia chini kama bibi harusi. Nikitoka pale nimekuwa wolf. Hili jina lilinitesa sana muda mrefu. Hakuna ambaye aliyekuwa anajua, lakini mimi nilikuwa najua. Kila nikifanya vibaya, ile hukumu inakuja. Wewe si unaitwa Emmanuel? Emmanuel anayefanya hivi. Tayari moyo wangu unasononeka kweli. Na mwanzoni unajua nilikuwa nasemaje? Mimi nikiwa mkubwa nitamtumikia Mungu. Kwa dini ya baba inaitwa padri, nitakuwa padri, nitakuwa nasoma semina, nisome alafu niwe nimtumikie Mungu. Maana nikiangalia mavazi meupe nasema hawa ndio wanakwenda mbinguni kabisa. Na mimi pia nitakwenda mbinguni. Na mimi nikiangalia jinsi walivyo wazuri, nikasema jamani na mimi nitakwenda mbinguni. Baadaye sio cha mbinguni, nikaona vitu vingine nikasema hapana. Lakini bado jina linampelekesha. Bado jina linampelekesha mpaka Yesu aliponitokea nikaokoka, ndio nikasikia heri hapa. Maana ndani mwangu niliwekewa muhuri wa jina naitwa Mungu pamoja na wanadamu. Nilipookoka sasa ndio ile raha nikaipata. Kwa nini? Kumbe shida si kupewa tu jina. Nilikuwa na madhabahu ya ukoo wa kwetu. Madhabahu ya ukoo wa kwetu ndio inayotaka vitu vichafu. Lakini madhabahu ya Emmanuel haina nguvu, maana haijajengwa. Maana hakuna aliyeweza kujenga ile madhabahu ya Emmanuel. Nilikuwa natembea na madhabahu za wazazi. Kwa hiyo wakati ambapo nilipomwamini Yesu ndio nikafunua ukata kitabu. Niko sasa nikajua kwamba kumbe watu wanaweza kuwa na majina. Anaitwa Susana, anaitwa Maria mama wa Mungu. Lakini shida ni pale pale. Ni madhabahu gani ambayo inayokuongoza? Ni madhabahu gani ambayo inaoperate maisha yako? Maana madhabahu ndio ina hatima maisha yako. Ndio akasema, liangalie neno linalokupa leo. Tazama na mtuma malaika wangu atembee mbele yako, anakufikisha kwa Mwamori, anakufikisha kwa Mhivi, anakufikisha kwa Mhiti, anakufikisha kwa Gorgoshi anakufikia. Utunze sana, usiabudu miungu yao, maana ukiabudu itakuwa tanzi na mtego kwako. Hizo madhabahu za hiyo miungu ndio inakusababisha hutaweza kutawala. Hizo madhabahu za hiyo miungu yao ndio inayokusababisha hutatawala. Kwa sababu zinakuwa tanzi. Maana yake usipozivunja tayari umekuwa compromise, umezikubalia, unatembea nazo, umekuwa compromise, umezikubalia. Na kwa sababu hiyo na ibada zako utaendelea, utazipiga, utazisujudia, utazitumikia. Na kwa sababu hiyo sasa, badala ya kubarikiwa sawa sawa na Mungu wako, sawa sawa na ahadi yako, unashangaa kimegeuka. Matokeo yake unakuwa kituko, unakuwa dhihaka hiyo katika Mungu. Leo watu wamejenga majumba, lakini wachawi wanapiga bumping kawaida. Unalala unashangaa mchawi anakushusha kwenye kitanda. Unalala unashangaa tayari unasikia uko juu anatembea mbu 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 mbu. Nilipokuwa Dar es Salaam pale wanaita nini? Pale maeneo ya Lugasira kule juu. Tulikuwa tunakaa kule juu kule. Tulikuwa tunakaa kule kwa rafiki yangu mmoja. Huyo bwana naye alikuwa na neema kama mimi, japokuwa alikuwa mzee wangu wa kanisa. Pale alipokuwa anakaa hakuwa na ufunuo wa kuvunja madhabahu, lakini kulikuwa na kaneema. Nikamfundisha namna ya kuvunja madhabahu pale Kibamba sisi. Baada ya hapo tulipoendelea, kumbe tulikuwa tunazungukwa na wachawi. Wachawi wanakuja kule. Kuna kibibi kimoja na mbaba mmoja yuko upande huu wa kulia, na kibibi kimoja kinakaa upande huo. Kadiri yule jamaa anavyofanikiwa ndivyo kile kibibi kinavyozidi kuwa imara. Hasa usiku wa manane, bibi anatembea usiku, lakini akija anakuja kwa sura ya paka. Akipanda mpaka, lakini akipanda juu utafikiri ni chuma kinachotembea juu ya kibati. Nguu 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 nguu. Imekuwa ni kazi. Yaani hamlali saa 8 zikishafika tayari hali ni mbaya. Kibibi kinapita, kinaanzia chumba cha watoto, kinafika sitting room, kinatuelekea sisi. Nikamwambia rafiki, hapa tunaingiliwa. Usiku wa saa 8 ndio kabisa. Unajua kilichotokea? Tukachukua, tukatengeneza mitego kwamba huyu lazima tumkamate tumuue huyu. Si unajua ukiwa na upako na mafuta nyakati nyingine hata huruma huna. Yaani huruma huna. Kipindi hicho ndio upako umeshuka, sina huruma. Nimepiga maombi yangu ya siku 40, sina huruma. Nikiona mchao nataka nimmeze kabisa. Ha? Tukatengeneza kombora. Baada ya kutengeneza kombora, tengeneza tukatega digidigi wetu. Ha, kama kawaida, saa 8 za usiku. Mguu, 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 akapita sitting room. Alipofika upande wetu, tulimshusha chini. Tukasikia tu, yani kama chuma, kama kombora bomu kubwa lililoanguka. Tukatoka nje. Kutoka nje tumefikia paka likubwa kwa ile paka. Inapumua. Inapumua ile paka. Tukasema kumbe ndio ulikuwa unatutesa. Sasa tunakufunga hapo na tunakuua kwa sasa tumekuua katika jina la Yesu utaishi tena. Tukaingia. Akamwambia watoto msitoke nje. Kuna mtu amekufa hapo nje. Yaani aliwatisha wasitoke. Lakini ukweli ni kwamba yule mama alikufa. Kile kidogo kilikufa. Kina miaka kama 70 kuendelea. Asubuhi tumetoka saa 12, yule paka limekauka kama limepigwa spark. Limekauka kabisa. Baada ya hapo, saa 4 tunasikia rambirambi. Hao jamani, hao tumekuja jamani. Mwenzetu ametutoka jamani, tunaomba rambirambi. Ile kitu ilijulikana mtaa wote. Ilijulikana mtaa wote. Bibi kijagulo kimeanguka. Mwingine alikuwa anakaa huko tena akaja akafia huko Mkuranga. Yule mwingine alipoona mambo magumu akaacha nyumba akakimbia. Akauza kwa bei ya hasara, niuzie kwa bei ya hasara, akaja akafa na ukimwi huko. Lakini walikuwa ni watu hatari. Walikuwa washikiki. Kwa sababu nini? Madhabahu walikuwa wamezijenga. Walipokuwa wamejenga madhabahu, na sisi tukajenga madhabahu yetu, ndio madhabahu yetu ikawa na nguvu, tukawa tunawavuta sasa kama nini? Kama spaki. Akipita tunawatungua. Wale watu wakaanza kukimbia, wale watu wakaacha vitu vyao, kwa sababu madhabahu zao zilishindwa kufanya kazi. Lakini hivi hivi hutaweza kupambana mchawi. Mchawi anaweza kutoka kinafsi. Kwa hiyo kama nafsi yako, roho yako haijakombolewa, huwezi kupambana mchawi. Kwa sababu mchawi ukimwona tayari, au Majira ya kiroho, akiingia chumbani hutamweza tena mchawi. Yaani akishapiga buu akaingia kwenye chumba hutamweza. Akifika pale anakuwa kama kombora, unalala tu. Ndio ile inafanya ukikemea kemeki, hakitoki. Kwa nini? Umechelewa. Mpaka ameloga mwingine. Kwa hiyo mchawi unatakiwa unamwona akiwa nje ya geti. Akija tayari na umetoka na wewe unapambana juu juu, wachawi hawatakujia. Lakini ukiwa na kangumu saa nyingine unaweza ukapata ka promotion ukaota. Lakini ukihebu kama unamwota anafanya kitu kibaya, hebu mwendee kesho kama ataweza kukuangalia vizuri. Atakuangalia kama bibi harusi. Akiangalia tena saa nyingine anaweza kupiga akifika fia anapiga music, anafyonza. Kwa nini? Mlionana ulimwengu wa kiroho. Sasa watu wanasema hivi, kwa nini bibi anachukia? Kwa nini mama anachukia? Kwa nini mtu anachukia? Anakuchukia maana mmeonana na anakuona na wewe pia ni ngangari. Anakuona na wewe ni mchawi halisi. Kumbe sio mchawi, ni macho ya roho yanapofunguliwa. Unapokuwa na madhabahu ya Mfalme Kristo inakupigania hizo madhabahu, maana hizo ni madhabahu. Hizo madhabahu zikipigwa mbele yako lazima watu watasarenda, hata wasipotaka watasarenda, maana hawatakuwa tanzi wala mtego. Leo wachawi wamekuwa tanzi na mtego. Wanaweza kuzuia uchumi wako, wanaweza kuzuia watoto wako wasiende shuleni, na hata wakienda shuleni hawana akili, wanakuwa wameibiwa nyota. Hata wakienda shuleni hawasikilizi masomo, kwa sababu wale watoto wamefanya mazuzu. Nyota zimechukuliwa za elimu na maarifa, nyota zimechukuliwa za kibali. Hata saa ingine watoto wazazi hawana mpango nao, hata pia saa ingine walimu hawana mpango nao, kwa sababu wamechukuliwa nyota. Utajiri umechukuliwa, wamechukuliwa nyota, na saa ingine nao pia utakuta wamechukuliwa nyota. Pesa upate pesa ikakaa. Kwa sababu madhabahu hizo, madhabahu ni za kubomoa. Ukibomoa madhabahu utakuwa mtu asiye wa kawaida, maana utatamka neno na neno litakuwa. Ndio maana Mungu anasema vunjeni hizo madhabahu, maana sasa namtuma malaika atembee mbele yako. Maana ukishavunja madhabahu unammilikisha Mungu, na Mungu kazi yake ni malaika analinda ile territory ya kwako, ya kwamba mchawi akija lazima apigwe, mganga lazima apigwe, mwanga lazima apigwe, uchawi lazima uteketee, mzimu lazima upigwe. Unalala kama katoto ka mfalme. Lakini hizo madhabahu zisipopigwa inakuwa connected na wewe, kwa hiyo unakuwa marafiki zao. Hata yule malaika anajua hata wewe pia ni rafiki ya mtu. Maana malaika wa Mungu hataki dhambi. Malaika wa Mungu akiona na madhabahu na kuona ni wale wale tu wa shetani. Kwa hiyo unapobomoa madhabahu unaonekana ni katoto ka Mungu. Kwa sababu umekuwa connected na mbingu. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu inakutetea. Unaona vizuri, unasikia vizuri katika ulimwengu wa roho, na ukikomandi jambo linatokea. Na ndio maana haijalishi una miaka mingapi, maadamu umesikia neno la Mungu ukatimiza maagizo, utakuwa sio wa kawaida. Lakini zaidi hapo, hizo madhabahu zinaweza ikawa tanzi na mtego kwako. Kwa sababu malaika hawezi kushughulika na mtu ambaye hajavunja madhabahu, na ndio maana tunapata shida. Lakini anaambia anamtuma Mgirgashi, na kutuma kwa Mgirgashi, na kutuma kwa Myebusi, na kutuma kwa Mhiti, na kutuma kwa Mhivi, na kutuma kwa Mkanaani, ili uweze kuwapiga. Kwa nini unapiga? Yule malaika anapokuwa ameona umebomoa madhabahu, anakuwa best friend. Kazi yake ni kupiga. Wewe utamka neno, alichukua na alipiga. Anaambia wahimidiwe, wahimidiwe malaika wale ambao walio hodari kutimiza neno la mfalme. Ina maana wewe ukilitoa neno la mfalme, wale malaika wanatenda, lakini kama una madhabahu hawezi kutenda, maana hawakujui na wewe pia. Kwa hiyo lazima watu wavunje madhabahu. Wakishindwa kuvunja madhabahu, kunatokea shida, shida iliyo kubwa. Hebu tuangalie madhabahu tena, tu karibu tunamaliza. Kitabu cha Kutoka mlango wa 32. Kutoka mlango wa 32 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Madhabahu za uharibifu zinakunyima kumiliki. Tunahitaji tumiliki. Watu wa Mkuranga tunahitaji tumiliki. Tujenge nyumba za kisasa, tunataka tumiliki. Tuwe na magari, tunataka tumiliki. Watoto wetu wasome, wasome wafikie viwango vya juu na elimu zao zikombolewe. Tuwe watu wasiogusika. Kwa sababu gani? Kwa sababu iko madhabahu inayonena mema, madhabahu inayokupigania. Usipoweza kujua siri hii, unaweza kufikiri labda Mungu hayuko duniani. Kumbe Mungu yuko duniani, lakini utamtumikiaje? Uwe katika roho na kweli, upate revelation, upate maarifa, upate mafunuo, utembee kama Mungu, utende kama Mungu, uone kama Mungu, utumie mamlaka ya Mungu. Kama Adamu kabla anguko, anatamka jambo na jambo linakuwa, ana understanding ya kimungu, anatenda kama Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhabahu ya Mungu ilikuwa imejengwa ndani mwake. Hebu nisomee hapo, nisomee hapo.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Hata watu walipoona kuwa Musa amekawia kushuka mlimani, wakakusanyana kwa Haruni Wakamwambia,
wakakusanyana wakamwendea Haruni Wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
haya, tutengenezee miungu itakayotembea mbele yetu, kwa maana yule Musa aliyetutoa huko hatujui aliyompata.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu,
Haruni akaambia, vunjeni pete zenu za dhahabu zilizo kwenye masikio ya wake zenu na mabinti zenu,
mkaniletee.
mkaniletea.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya sanamu ya ndama kwa kuiosha.
Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Haleluya! Huyo nani huyo? Hao ni Israeli walioambiwa amri na hukumu ni kuvunja madhabahu, lakini wamefika mahali wamemkosa nani? Musa yuko mlimani, yuko faraghani. Wanamwambia Haruni, Bwana, hatumuoni Musa. Maana Israeli hawamwogopi Mungu, hawamjui Mungu, wanamwogopa Musa mtumishi wake. Maana Musa ndiye anayeongea na Mungu, lakini hawaongee na Mungu. Na hiyo ndio hatari ya kwenda kuabudu Mungu usiyemjua. Maana Mungu kama hasemi na wewe ni Mungu usiyemjua. Watu wengi wanakwenda ibadani lakini hawamjui Mungu. Tena wengine wanasema Mungu hafanani, Mungu ana mshirika yoyote, Mungu hafanani yoyote, Mungu ana mshirika yoyote. Na kwambia wewe, hiyo ni giza, ni giza kuu, giza totoro. Mungu lazima aseme na wewe, maana amekuumba kwa mfano wake, amekuumba kwa sura yake. Maana Waisraeli kwa sababu walikuwa watumwa kwenye dhambi, hawamjui Mungu, bali wanamjua Musa. Na Musa alipochelewa, kwa vile hawana hofu ya Musa, wakasema hatujui aliyempata Musa na Mungu wake, tengeneza Mungu mwingine. Wamesahau matendo makubwa Mungu aliyowafanyia kule Misri, mapigo 10 na bado 11. Israeli wakaona maadui zao jeshi la Farao likateketea katika bahari ya Shamu, lakini wakasahau. Kwa nini wanasahau? Ndani hawana Mungu. Mungu anaweza kufanya miujiza. Nataka niwape munywe mpaka mlale chini, mpaka mtambae. Kwa nini mtoto wangu leo ametembea? Kwa nini? Husemi na Mungu ndani. Na ndio maana wanasema hivi, miujiza ya juu juu, wanasema wamewaponya watu wangu jeraha za juu juu. Na ndio maana watu wengi wanakwenda kwenye makongamano, si dhambi, lakini wanaponywa kwa juu juu, wanakwenda kwenye huduma za maombezi, wanapata miujiza, wanakuwa viwete wanatembea, vipofu wanaona, waliokuwa wamelogwa wanatapika uchawi, lakini wakitoka wanakwenda huko huko kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yao Mungu hasemi. Mungu kama hasemi, wewe una shida isiyo kawaida. Maana kama Mungu hasemi una roho ya mauti. Na kama una roho ya mauti, lazima yule mtumishi wako akishatoka, lazima utengeneze sanamu ya ndama. Watu wanasema jamani, kwa nini Israeli wanatengeneza sanamu ya ndama na wakati wanaona miujiza? Miujiza si neno. Miujiza ni ishara za kushangaza kwamba kuna ufalme unaofanya kazi, lakini si kwamba utapata mabadiliko. Mabadiliko ni roho wa Mungu aingie, roho ya mauti iondoke. Roho ya mauti ikiondoka, roho ya Mungu ikiingia, kila chochote unataka kufanya Mungu anaanza kusema ndani mwako, maana Mungu amejenga kituo ndani mwako. Watu wengi hawana kituo cha Mungu, na ndio maana wanapata shida. Watu wengi hawana kituo cha Mungu, ndio maana wamekaa, wamekufa. Ni maiti zinazotembea, maiti zinatembea, maiti zinaongea, maiti zinaingia ofisini, maiti zinaomba, maiti zinafanya, ni maiti tupu. Maana ndani hakuna roho uzima, kuna roho ya mauti. Roho ya mauti ikimkamata mtu anakuwa maiti. Maiti ziko barabarani. Nashangaa watu wanashangaa, nami nawashangaa. Wakifika mochwari wanalia, wanamchukua mpendwa wao, wanasema jamani, amekufa, tutamuona wapi? Nao ni maiti, nao ni maiti kama yeye, ni maiti imemaliza safari yake, nao ni maiti ambayo unaingia kwenye safari yako tu, kwa sababu wewe kama una roho, hauna roho uzima, wewe si maiti tu. Kwa hiyo ni maiti. Maana ungekuwa na roho uzima ungepata ufunuo, huyo ndugu yako asingekufa. Lakini kwa sababu wewe una roho ya uzima, una roho ya mauti, kazi yako unalilia maiti zilizooza. Kwa hiyo usimlilie mtu kabla hajaoza. Wewe unaacha, alafu mtu akishaoza unamlilia mpaka unazirai, unaanguka, unafanya komedi za kuzimu, atakusaidia kitu gani? Akiwa anakunywa pombe ni maiti, akiwa anavuta sigara ni maiti, akiwa mwasherati ni maiti, akiwa mchawi ni maiti. Ni maiti inayotembea tu, haina maana. Amevaa mailizi ni maiti, anakwenda kwa waganga, anaingia kwenye manyamkela ni maiti. Hizo ni maiti, shughulikia hizo maiti, maana hizo maiti ndio zinamalizikia huko. Ndio maana Yesu akasema, akakutana na mwandishi mmoja akamwambia, Bwana, nitakufuata popote unapokwenda. Yesu akamwambia, wewe ni mapango, lakini pia Hata hao ndege wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Mwingine akasema, Bwana nipe ruhusa Bwana nikamzike babangu. Akamwambia, wacha wafu wazike wafu wao, manake hizo ni maiti hazina msaada. Wachana kuleta hoja isiyo na msingi. Hawa watu ambao wenye dhambi ni maiti, hazina faida. Wacha wafu wazike wafu wao. Hawa watu wanaokwenda kuzika wamekufa, halafu wanakwenda kupumzisha majamaa yao waliokufa. Twende ukanifuate, nikupe siri ya kufufua maiti, watu wasife tena, waweze kunicha mimi. Twende unifuate, nikupe ufunuo wa kutembea pamoja na mimi. Maiti hizo ziweze kufufuka, maiti hizo ziweze kutembea, watu wafikishe umri mkubwa. Lakini wacha hao ni maiti, achana na maiti yao, wazike maiti yao. Umechelewa, maana hauna msaada. Sasa watu leo mtu akifa ndio unatetemeka, unatetemeka kitu gani? Unatetemeka wakati ilikuwa ni maiti tu, maiti mwenzako tu. Mshuhudie mtu, mwambie maiti, uzima umetokea. Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana wa uzima. Ukimwamini Yesu una uzima wa milele. Hiyo roho ya mauti ikiondoka, ana uzima. Hapa amemsaidia, sio maiti imekufa, hii imeoza, unasema twende tukaibingirishe ile maiti unalia. Unaona wakati wewe unakufa tu saa yote. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu madhabahu yake ni uharibifu. Madhabahu ya uharibifu inabeba roho ya mauti. Roho ya mauti kazi yake ni kuwatisha watu kufa. Na ndio maana watu wana chama cha nini? Chama cha kufa na kuzikana. Unaona jinsi watu wenye maiti, walio na mauti, walio na roho za mauti wanaogunia vitu. Tayari wameingiwa na hofu ya kufa. Kwa hiyo wakiwa katika mjini, kama ni wa Kigoma, anataka wapate pesa ili wazikane, wapelekane Kigoma. Unajua kwa nini hawaziki huko? Mzimu wao kule Kigoma unawataka. Mtu yuko Kilimanjaro, hatakiwa afe hapa, afe hapa hapa mjini hapa, lazima apelekwe kule Kilimanjaro. Unajua kwa nini? Mzimu wao unawapokea ili baadaye nao pia wanawatokea watoto wao. Watu hawajajua. Kwa hiyo pesa hiyo lazima ipatikane. Kwa sababu mzimu ndio unaotoa commandment. Kule wewe ni mtu wa Mbeya, Mnyakyusa wamekufa, chama cha kufa na kuzikana, mpeleke Mbeya, maana mzimu ukimeza na utatokea kwa wajukuu zako. Hiyo ndio kazi. Chama cha kufa na kuzikana ni taratibu za mizimu. Lakini watu kwa sababu there is no revelation of kingdom of heaven, hawaelewi chochote. Wanatii tu, kwani sisi tutakufa, sisi kwani sisi tutakufa. Kwa hiyo unaogopa kufa. Sisi hatufi, sisi tunalala halafu tunaamka, maana tumekwisha kuwa na roho uzima. Roho uzima akiwa ndani, hakuna kufa. Ndio maana parapanda ikishuka, parapanda ikilia, sauti ya malaika tunasikia, tunachomeka kwenye makaburi. Hata kama tumekuwa baharini, hata kama tumekuwa umemezwa na papa, lazima akuachie. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko hai, unajiunga, halafu unajitengeneza, halafu unapaa, halafu unakutana na Yesu. Kwa sababu wewe uko hai, wewe unahangaika na vitu vya kufa na kuzikana. Toa sadaka kanisani, toa sadaka kwenye madhabahu hai, ili usiwe usife, maana mpango wa Yesu, wanaokoka hawafi. Wakati mwingine ninapoambia watu habari ya parapanda inalia, Paulo anawaambia sisi hatufi, lakini watu sasa wanalishika lile andiko ndio wanazikia watu. Anasema jamani, ndugu yetu amekaa pale, wameona amelala pale. Alafu anasema tufungue kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 20, mstari wa 50 kuendelea kule. Basi ndugu zangu nisemani ya kwamba dunia mwanadamu havitaishi, havitarithi kukufa, wala kufa wala mwili wa kufa kurithi kutokuharibika. Tazama nawaambia kwa hiyo kwamba sisi ambao tulio hai hatutawatangulia ndugu zetu waliokufa. Parapanda italia, sauti ya malaika, nasi tutafufuliwa, tutamwona Bwana. Ile tufarijiane mwendo huu. Jamani, tufarijiane, maana ndugu yetu ameondoka. Sio hayo. Paulo alikuwa na different revelation, alikuwa na ufunuo tofauti. Maana yake anasema hivi, ukishaamini ufi. Ndio maana wale jamaa walikuwa wanalialia watu ndugu zao wamekufa. Waambia hawa wajafa wamelala, wamelala katika Kristo. Hao watu parapanda ikilia watachomoka kama vichuguu, wanachomoka huko kama uyoga. Kwa sababu mauti haiwezi kuwashika. Kwa sababu wana roho wa Kristo. Paulo anasema hatufi, hatufi. Sisi ambao tulio hai hatutakufa, na waliolala mauti hawatakufa, maana parapanda ya Mungu italia, sauti ya malaika. Paulo alikuwa anaeleza habari ya ufunuo wa kutokufa ndani ya Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa leo watu kwa sababu hawana ufunuo wanakufanya kaondoko kakuzikana, maana ni wafu wanaozika wafu wao. Hakuna kufa. Na ndio maana hapa tunatangaza miaka 100, 150, miaka 100, 150, 120, miaka 100, kwa sababu sisi hatufi. Sisi kuishi ni Kristo na kufa sasa tunakwenda kupumzika. Haleluya! Sio mambo ya ajabu ajabu. Labda utoke kwenye madhabahu. Madhabahu hairuhusi mtu kufa mapema. Inatakiwa ufanye kazi ya Yesu. Si umeombea mimi? Mimi usoni sizeeki sasa. Nimekoma kuzeeka.
Nimekoma kuzeeka. Haleluya. Hey, nimekoma kuzeeka. Sasa mimi sitazeeka mpaka nifikishe miaka 150. Napiga injili hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kufa kwa Yesu. Na ukiamini hakuna kufa kwa Yesu, bali kama mvivu utalala mauti, parapanda italia, sauti ya malaika, na utachukuliwa, na mimi nitachukuliwa. Hata walio hai katika Kristo watabadilika. Mmoja atachukuliwa ambaye yuko hajaokoka na baki, lakini usiku wa manane ni mchana, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Kwa sababu Yesu atawakuta wakiwa wanatembea na parapanda ikiwa wanamsikia walioamini, wasiomwamini wanaona mazingaombwe, lakini walioamini unashangaa nguo zimeanguka kama za Elia. Baba, mama, mama fulani ukiangalia humuoni ameondoka. Hey, mtoto, hey, mtoto, hey, hey, maana mama anapenda kuongea na watoto sana. Hey, mtoto, mtoto, barabara imelia, sauti ya malaika, hey, mtoto, imevaa gauni. Hey, mtoto amechukuliwa, mtoto yule amechukuliwa, anakwenda polisi, maana polisi ndio mwisho wa maarifa yao. Polisi, mtoto wangu amepotea. Nilikuwa tu nimeongea, nikiangalia nguo imeanguka, angalia ndio haleta kielelezo. Mama wanaandikiwa mpaka nini makaratasi yameisha, ambiwa hasa leteni madaftari. Wanakwenda kuleta uchumi mwingine, madaftari yananunuliwa, wanapelekewa eti wanaandikiwa ili kuwaweza kupelelezwa. Watampeleleza Yesu saa ngapi? Yesu akishachukua watu wake, biashara imeisha. Baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, basi mnakaa mnaendelea kuishi. Lakini wale wameondoka, wale wameondoka kwa sababu walikuwa hai kiroho, wamesikia sauti ya Mungu, barabara ya Mungu, sauti ya malaika mkuu. Na ndio maana tunasimama kwamba watu wavunje madhabahu, wajenge madhabahu ya mfalme Kristo, ili wawe hai, watembee hai, wasiweze kuharibika. Maana sisi hatuharibiki, sisi tunaishi milele. Kuanzia ulipompata Yesu, ukavunja madhabahu, ukabomoa kila kitu, wewe unaishi milele, una uzima wa milele. Uzima wa milele huu kuwa na ufunuo wa Yesu Kristo.
Amina.
Si uzima wa milele kwenda kuabudu abudu. Mauti ikikukamata ndio unakwenda na maji. Hapana, uzima wa milele ni kuwa na ufunuo wa Yesu. Uzima wa milele ni huu wa kujua Mungu wako na pekee na Kristo ulimpeleka. Maana yake na wewe ufanane na Yesu. Yesu alipokufa alifufuka, maana mauti haimwezi. Leo pia Yesu akiwa ndani mwako, nao mauti haikuwezi. Kwa hiyo nao pia unafanana na Yesu, unaakisi kama Yesu. Kwa hiyo mauti si rafiki wako. Kwa hiyo habari ya kufa na kuzikana, piga mstari mwekundu. Endelea na mambo mengine. Jamani amini, njoo kwa jamani, ukifa utazikwa na Yesu. Sisi hatufi. Yeye ndio huko mnakufa, sisi hatufi wewe. Habari ya kufa utazikwa na sisi hatufi. Sisi hatuna sura za kufa. Sisi tunaishi milele. Hata kama tukikaa tu, hata kama tukilala mauti tunachumukia huko. Sisi hatufi. Habari ya kusema tutazikwa na nani na magari, hatutaki hiyo biashara. Biashara hizo za mauti. Sisi sio mauti, sisi ni uzima milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, tumetolewa huko, tunaishi milele. Tunamaliza na kitabu kinachoitwa nini? Kitabu kinachoitwa Waamuzi, mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ni kosa Mungu kutokusema na mtu. Ni kosa kama bado unatembea ibadani Mungu aseme nao. Ni kosa la jinai. Kuanzia leo rekebisha, rekebisha. Mwambie Yesu, nataka useme na mimi. Sitaki mambo ya ujinga. Maana parapanda kile sitakusikia, sauti ya malaika itakapokuja sitakusikia. Ni mambo ya ujinga na upumbavu. Leo Yesu nataka uniokoe, unipe neema ya kuvunja madhabahu, na mimi pia ukija niko hai. Na alafu sasa niko hai hata sasa niseme na wewe. Achana na habari ya kuabudu na Mungu asiyesema. Huyo ni Mungu feki. Ongea na Mungu aliye hai, original, anayekuambia ukishapata roho uzima hakuna kufa. Nisome tumalizie hapo.
Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgal
Kisha malaika Bwana akakwea juu kutoka Gilgal kwenda Bokimu, akasema,
kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri,
mimi nimewaleta mkwee juu kutoka nchi ya Misri,
nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu.
nimewaleta kutoka katika nchi niliyowapia baba zenu.
Nami nilisema, mimi milele sitalivunja, nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii.
Na mimi nilisema ndio agano na nyinyi, nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi,
Zibomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkuisikia sauti yangu.
zibomosheni nchi madhabahu zao. Lakini hamkusikia sauti yangu.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Je, mnafanya kwa mamlaka ya nani?
Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, Mimi sitawafukuza watoke mbele zenu,
Na kwa sababu hiyo sasa mimi nimesema zaidi, Sitawafukuza maadui zenu watoke mbele zenu.
lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu,
Sasa watakuwa miiba mbavuni mwenu na miungu yao itakuwa tanzi kwenu.
na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana alipoyanena maneno hayo kuwaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao
Ikawapo malaika wa Bwana aliponena maneno hayo kuwaambia wana wa Israeli, watu hao wakainua vinywa zao na kuanza kulia,
na kulia, nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko.
na wakaita jina la mahali pale Bokimu, na wakamchinjia Bwana sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walijenga madhabahu, walipoendelea kujenga madhabahu wakaacha kubomoa madhabahu, na walipokuwa wamekombolewa, kwa sababu waliacha kubomoa madhabahu, zile madhabahu zikawakamata, wamekuwa compromise, wameziridhia. Kilichotokea, zile madhabahu zikaongoza, yule malaika akawatokea physically. Yes, sikuambia tangu kutoka Misri, sijawaambia ya kwamba mimi nitatembea mbele ya maadui zenu, nitawafadhaisha maadui zenu? Kwa nini hamjavunja hizo madhabahu? Kwa nini hizo madhabahu mmezikubali? Sasa basi, kwa sababu mmefanya hivyo, mimi nimeondoka kwenu. Malaika ananawa mikono, anasema nimeondoka kwenu kwa sababu maadui zenu mmewafanya marafiki, maadui zenu mmewasababisha wawe na haki. Sasa mimi sitaondoa, lakini sasa miungu yao itakuwa mitanzi na mitego, na wale watu watakuwa miiba mbavuni mwenu. Malaika akaondoka, wanaume wanalia, badala ya kubomoa madhabahu wanafanyaje? Wanalia, halafu wanaendelea kumchinjia Bwana. Kumbe wajui kwamba kinachowaangamiza watu ni zile madhabahu, si message. Message wanaambiwa wameachwa kwa sababu wameacha madhabahu. Leo watu wengi wanaambiwa bomoa madhabahu, lakini wanaziacha hizo madhabahu, halafu wanaendelea kutafuta manabii. Manabii hawana majibu, kwa sababu malaika anasema, kwa nini mimi niliwaambia bomoa hizo madhabahu? Maana hizo madhabahu zinakuwa kikwazo, na kwa sababu mmekataa, mwisho. Wewe kama hujabomoa madhabahu za kiukoo, hujabomoa madhabahu katika mji wako uliojenga, hujabomoa madhabahu kwa kila biashara katika kazi unayofanya, usilie, usipige kelele, usitafute manabii, usitafute wachawi wako, tafuta kwamba ni madhabahu ndio yamesababisha malaika kumstopisha kufanya kazi. Haleluya! Malaika anastop kufanya kazi anapoona madhabahu za miungu, anastop. Kwa nini? Umeridhia. Anakuona wewe ni mnafiki na anarudi anaondoka. Israeli wakalia, lakini pamoja na kulia hakuna kilichowafanya wabadilike, maana zile madhabahu ziliendelea kuwa tanzi na mtego, na wale watu wakawa miiba mbavuni mwao, wakateseka, wakawa maslave, wakawa magonjwa, wakawa wamiliki, wakapinduliwa na Wafilisti, wakawa watumwa wa Wafilisti, wakawa watumwa wa Midiani, wakawa watumwa wa Babeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekataa kuzivunja madhabahu. Hata siku ya leo unapoona shida iko wapi, nakwambia shida, mchawi wako ni madhabahu. Kama hujavunja madhabahu, njoo uweze kabla ya kuvunja madhabahu, maana huo ndio mchawi wako. Maana malaika yule ambaye tangu sema Mkristo anataka kutembea mbele yako, lakini ufanye jambo moja, vunja huyo madhabahu ya hiyo miungu. Hiyo miungu inakuwa roadblock kwako, wala inakuwa speed governor na kumiliki kwako. Tusimame. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mkubwa. Jina lako libarikiwe, litukuzwe kwa ajili ya meseji ya leo. Katika jina la Yesu tunakuwa kinyume na hizo madhabahu tulizokuwa tumeunganishwa nazo katika jina la Yesu. Ewe madhabahu, madhabahu za uharibifu, kuanzia leo ninakubomoa, ninakusambaratisha katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu, madhabahu ambazo katika nyumba zivunje katika jina la Yesu. Tamka neno, iambie wewe madhabahu ambayo iko kwenye nyumba yangu, ninakusambaratisha katika jina la Yesu. Madhabahu ambayo katika ardhi inayokaa iliyokuwa nimekodisha, katika biashara inayokaa, katika kampuni yangu, ninakusambaratisha, naibomoa hizo madhabahu, maana madhabahu ndio inayosababisha usimiliki. Vunja hizo madhabahu, kata hizo madhabahu katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ambazo unafanya biashara katika ile ardhi, zibomoe, zisambaratishe katika jina la Yesu. Zitamkie neno, ewe madhabahu, tunakubomoa madhabahu iliyo katika ile ya biashara yangu katika jina la Yesu, ukapate kuachilia. Ewe madhabahu iliyo katika nyumba yangu, nyumba inayokaa, nyumba iliyokodisha, na kusambaratisha. Ewe madhabahu, kuanzia leo na kusambaratisha, inakuvunjavunja, inakubomoa. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu, kuwa na uchungu, vunja hizo madhabahu ndio inakusababisha usimiliki. Lazima uzing'oe, lazima uzibomoe katika jina la Yesu. Madhabahu za moyoni, madhabahu za moyoni inayosababisha Ufunuo wa kiungo katika jina la Yesu. Sambaratisha madhabahu, madhabahu za uharibifu ambazo katika mwili inakuletea magonjwa katika jina la Yesu. Sambaratisha, bomosha hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu ambayo iliyokuwa imekaa katika nafsi yangu niko nashindwa kumiliki ili nisimiliki tajiri inayoduniwa heshima pia, piga hizo madhabahu katika jina la Yesu. Ng'oa hizo madhabahu, kamata hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sambaratisha madhabahu, piga hizo madhabahu, ng'oa hizo madhabahu katika jina la Yesu. Enyi madhabahu lazima muondoke, enyi madhabahu lazima muachilie maisha ya watoto wa Mungu, lazima muachilie afya za watoto wa Mungu, lazima muachilie kampuni zao. Hiyo madhabahu inayosababisha usimiliki kampuni yako, piga hiyo madhabahu, vunja hizo madhabahu, hiyo madhabahu inayozuia uchumi wako, pesa zako, unaoshikilia pesa zako, piga hizo madhabahu unaoshikilia pesa katika jina la Yesu, unaoshikilia uchumi wako katika jina la Yesu, unaoshikilia mitaji yako, kamata hizo madhabahu, bomosha hizo madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu, madhabahu lazima ibomoke, unaoshambulia kutokumiliki kwako, kamata hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi madhabahu lazima mbomoke, enyi madhabahu lazima mteketee katika jina la Yesu. Ninatuma sasa, lazima mtetemeke, lazima mharibiwe. Natuma malaika wenye panga za moto, tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, sambaratisha, tuma malaika akipiga, akiwasambaratisha hao wachawi, akisambaratisha hao waganga, akisambaratisha hao ambao wamefunga biashara yako katika jina la Yesu. Bomosha hizo madhabahu, tuma malaika wa Bwana akapate kuwapanga moto, akiwaangusha, akiwaangusha hao wamiliki wako, akiwaangusha hao waganga, hao waganga wako, hao washika nyota, akiwaangusha hao wagirigashi wako, hao Wahiti wako, hao Waperizi wako, hao Wafilisti, hao Waamaleki wako. Piga hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, tuma malaika wa Bwana akiwaangusha hao, akiwaangusha wao, njia zao zikapate kuwa mtego na mashimo, na malaika wa Bwana kuwafuatilia katika jina la Yesu. Sambaratisha, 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 ng'oa katika jina la Yesu, ng'oa katika jina la Yesu. Hizo madhabahu tunazitabiria, tabiria hizo madhabahu ya kwamba wewe madhabahu hutaishi tena, wewe madhabahu hutakamata uchumi wangu tena, wewe madhabahu hutaweza kuzuia mafanikio yangu tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.